Nataka mambo machache hapa nikuongezee, ili unapotoka kwenye ibada ya leo uondoke ukiwa umepokea cha kwako katika jina la Yesu. Hebu sema amina kama una akili timamu.
Amina.
Soma kitabu hiko cha Luka 7:13.
Luka 7:13.
Yes.
Bwana alipomuona alimuonea huruma.
Anasema Bwana alipomuona alimuonea huruma. Now, hold on. Now, nataka uangalie vitu viwili hapa. Mungu anakuhurumia wewe. Nini kinachotokea unapohurumiwa? Maandiko yanazungumza kwa habari ya mwanamke mjane aliyefiwa na mtoto wake. Biblia inasema wa pekee. Hawa watu wameinua jeneza, wamebeba dogo aliyekufa. Haleluya. Wanatembea wakiwa wamebeba jeneza la mtoto aliyekufa. Maandiko yanasema wakati Yesu anaingia lango la Naini, ndiyo time hiyo hiyo wengine wamebeba mtoto pekee wa mwanamke mjane kwenda kumzika. So nataka uone God's timing ilivyokaa on point kwenye tukio hili. Kwa lugha nyingine, kama Yesu angechelewa kidogo, wangeshazika yule dogo. Lakini time ambayo Yesu anaingia kwenye lango la Naini ndiyo time ya wenyeji wa Naini wanaenda kumzika mtoto wa mtu. I love this point ya kwamba kabla haujaangamizwa, mkono wa Bwana utakuwa juu yako na adui watashangaa kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa hapa? Nataka ufuatilie kwa uzuri jambo hili. Mstari wa 13 Biblia inasema hivi, Yesu alipomuona alimuonea huruma. Swali ni hili, alipomuona nani akamuonea huruma? Kuna dogo ameshakufa, kuna mwanamke mjane. Wakati wowote ukienda kwenye msiba, kinachotanguliaga kubebwa mbele ni jeneza. So jeneza liko mbele. Maandiko yanasema Yesu alipomuona alimuonea huruma. Alipomuona nani? Haleluya. Nataka kusikia nani amejibu hapa? Mamangu yule kule amejibu. Alipomuona nani? Alipomuona mama mjane. Mwingine anasemaje? Alipomuona nani? Mwingine amesema marehemu. Mamangu hapa anasema marehemu. Mwingine, tupo kujifunza neno la Mungu. Alipomuona nani? Mwingine kaongezea pale mama mjane. Now, wakati wote unaposoma neno la Mungu, usisome tu kamstari ukapitwa na hiyo habari nzima. Unasoma hilo tukio zima. So story kuanzia mwanzo inaongelea kwa habari ya mwanamke mjane. Sio story ya mtoto. Story, yani main character ni mwanamke mjane. So story tunayofundishwa inamhusu mwanamke mjane ambaye amefiwa na mtoto wake. Haleluya. Now Biblia inaposema Yesu alipomuona, sio marehemu, sio marehemu. Yesu alipomuona mwanamke mjane aliyefiwa na mme na bado adui ameua na mtoto, Biblia inasema Yesu alipomuona huyu akamuonea huruma. Yesu alikuwa hana sababu ya kumuonea huruma aliyekuwa amekufa. Yule aliyo hai, mapito aliyoyapitia, maandiko yanasema Yesu alipomuona alimuonea huruma. Now, jambo la kwanza nalotaka ni kuachia nayo, machache tu nitaya highlight hapa. La kwanza nataka uelewe ya kwamba huruma ya Mungu inafufua. Hebu mgeukie jirani yako mwambie huruma ya Mungu
Huruma ya Mungu inafufua.
inafufua. Yako mambo yamekufa kwenye maisha yako, kwa sababu ya huruma ya Mungu hayo mambo yanafufuka katika jina la Yesu. Yesu alipomuona akamuonea huruma. Akafanyaje alipomuonea huruma?
Inasema akamwambia usilie.
Anamuonea huruma, anamwambia mama usilie. Nao umeshaelewa sio habari ya dogo aliyekufa. Yule aliyekufa angeambiwa usilie. Kwa hiyo hatuongei habari ya aliyekufa.
Kufa. Hatuongelei habari ya kitu ambacho tunapozungumza hapa kisha kufa. Tunaongelea habari ya wewe mmiliki wa kilichokufa. Wewe ambaye ulikuwa na kabiashara kamekufa, Yesu anataka afanye jambo leo ili hicho kilichokufa kiinuke tena. Ndio maana anasema alipomuona akamuonea huruma, akamwambia usilie. Inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu wanaolia juu ya mambo kadhaa kwenye maisha yako. Machozi hayakauki kwako, vitu haviendi sawa sawa. Wakati mwingine umetengenezewa connection ya kazi, unapofika kwenye eneo ambalo walisema watakupa kazi, unashangaa amepewa mwingine asiye na vigezo kama vyako. Unaondoka na machozi. Walioahidi kukuoa wamekuacha njia panda, wameoa wengine, na mlikuwa na future na hao watu, kaambulia machozi. Waliosema wana future na wewe wamekutelekeza. Vinainuka vitu all over. Biblia inasema Yesu alipomuona huyu mwanamke mjane, kama huyu mwanamke alionewa huruma na Yesu, huyu mwanamke sio familia bora, huyu ni mwanamke wa mazingira ya kawaida. Hii ni kukuonyesha ya kwamba hali ya maisha unayoishi sio kigezo cha kushindwa kutendewa na Yesu. Nami ninatamka leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba kila pito unalolipitia Yesu analiweza, na leo anaingilia kati. Mtu aseme amen. Kwa hiyo umejifunza ya kwamba huruma ya Mungu inabeba ufufuo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Viko vitu sio kwa kuvibembeleza, by force by fire vitafufuka. Mtu aseme amen.
Amen.
Hiyo ndoa ambayo imekuwa mwarobaini, huenjoy your life, ina uwezo wa kuinuka tena.
Amen.
Kwa hiyo huruma ya Mungu tunaona inabeba nini? Nimesema ufufuo. Now number 2, huruma ya Mungu inaondoa maangamizo. Yakiweko maangamizo, huruma ya Mungu inaondoa maangamizo. Tafuta kitabu cha Maombolezo, chapu kwa haraka, Maombolezo 3:22. Wakati unapatafuta kwenye kitabu cha Maombolezo 3:22, nataka nikukumbushe tena mwanangu ulioko hapa, ukiyaelewa haya ya kwamba kumbe huruma ya Mungu inaniondoa kwenye maangamizo. Yako mambo ambayo falme za giza, watu wameketi kwa waganga wa kienyeji, wamepanga uangamie upotee. Kumbe huruma ya Mungu inakuondoa kwenye hayo maangamizo. Nami ninataka nikuhakikishie according to scripture ya kwamba maangamizo yote walioyapanga kwenye madhabahu za kichawi, wameyapanga kwa waganga wa kienyeji, wameyapanga kwa wasoma nyota, hayo maangamizo kwa huruma ya Mungu hayatakupata wewe katika jina la Yesu. Mtu aseme amen. Soma hapo.
Inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Ni huruma za Bwana kwamba hatufanyaje?
Hatuangamii.
Kinachotufanya tusiangamie kati ya mipango waliopanga kutuangamiza ni huruma ya Bwana.
Yes.
Nisikilize, Mungu hajakuumba we kwa bahati mbaya. Mungu amehakikisha unazaliwa katikati ya mbegu milioni zilizoingia tumboni kwa mama yako. Mungu akakulinda ukakua. Can you imagine at this moment of time tulivyo hivi watu wazima, eti mtu akakae tu kwenye madhabahu na wachawi wenzie akutoe sadaka, inahusu? Hebu mwambie jirani yako, mimi sio sadaka ya madhabahu za kipepo.
Mimi sio madhabahu za kipepo.
Mwambie mimi ni sadaka ya madhabahu ya Bwana.
Madhabahu ya Bwana.
Alafu mwambie sadaka hii iko hai.
Sadaka hii iko hai.
Mwambie tena aliye jirani yako, sadaka hii inayo ahadi.
Sadaka hii inayo ahadi.
Mwambie sadaka hii haiteketezwi na haiangamizwi. Alafu sema amen. Listen, nikikwambia useme sema, maana yake unachotamka ndio mbingu zinafanyia kazi. Kuna mtu unataka kuangamizwa, nikisema mwambie jirani yako siangamii, husemi, maana yake unataka kuangamia. Ukiona mtu hasemi wakati namwambia sema uangamii, toka kwenye hicho kiti, mwachie akae peke yake, aangamie peke yake. Haleluya. Kuna wakati mnakaa na watu wanataka kufa.
Mimi dunia imenishinda, sina cha maana hapa tena. Unamuuliza mpendwa, ngoja nikusimulie yanayonisibu, utaona raha ya kuishi. Kama we hauoni raha ya kuishi kimpango wako. Sisi wengine hatuna hela sawa, lakini tunaona raha ya kuishi. Vitu havijaeleweka leo, lakini tunaona raha. Kwa nini tunaona raha? Kwa sababu tunayo ahadi. Amesema ya kwamba kwa huruma ya Bwana hatuangamii. So acha mipango ya uovu ije. Ingekuwaga tunaangamia tungekuwepo leo. Nyi wa mama mnapishana na bodaboda hata uangalii vizuri kama inakuja au inaenda, lakini unajikuta umefika nyumbani salama. Jiulize huko mtaani unawajua walevi wangapi wanakunywa tila lila, hawajui hata kama hii nimeshaimaliza lami naingia kichochoro cha nyumbani, na wanafika home. Unajiuliza huyu kafikaje na tulimuona hata kusimama peke yake hawezi. Nisikilize, wakati mwingine ndani yako liko kusudi la Mungu, na kwa ajili ya hilo kusudi Mungu anasema huyu ni mlevi leo, kesho huyu ni mhubiri wa Injili. Anasema huyu mama mnayemuona kama mchawi leo, kesho atawashuhudia watu habari zangu. So mipango ya kuwaangamiza haitakuwepo leo, kwa sababu kesho hawa ni watu fulani. Sijui kama kuna mtu aelewe aseme amen. Hamjawahi kuona kuna wakati sasa nilikuwa kanisani watu wanaangalia na pembeni. Wewe ulikuwa kanisani? Wanaitana pembeni vile. Huyu ameingia kanisani. Halijabomoka. Kwa nini? Kwa sababu kwa mipango yao wewe hukukusudiwa kuwa church. Lakini kwa taarifa yako nikwambie mama, unavyorudi mtaani leo tafuta pambio. Unarudi unaimba gospel. Wamezoea kukuona unarudi unaimba rusha roho. Haleluya. Rudi unagonga gospel leo katika jina la Yesu. Haleluya. Hey! Na mimi nisikilizeni niwaambie kitu. Wokovu ni process. Haleluya. Kuna watu wamekuona leo umekuja kanisani wanataka leo ukirudi uanze kuwasomea kitabu cha Mathayo, waambie mdogo mdogo bado si haijakolea vizuri. Haleluya. Haijakolea. Kwa hiyo hata kama unaimba taarabu, basi tafuta kataarabu kenye maneno yenye hekima. Mlitaka niadhirike kusudi lenu mnicheke, lakini Mola Manani amenistiri mja wake. Wa bam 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 bam. Siaziriki enyi walimwengu. Sijui wangapi wanaelewa hapa. Haleluya. Kuna maneno mengine wameyaimba mtaani, lakini ni dua. Walitaka aadhirike. Anasema lakini Mola, sio mganga wa kienyeji, lakini Mola Maanani. Hey, na mimi ninatangaza kwa jina la Yesu, huyo Mola Maanani akulinde na wewe katika jina la Yesu. Somebody shout amen. Kuna mtu yuko kwenye ibada hapa. Achana na vitu vya kupimwa pimwa. Waambie mimi sijawahi kukanyaga kanisani, sawa? Nimekanyaga leo. Mnanipimaje leo nirudi hapa? Mnanihoji kama ulikuwa kanisani, tuambie kitabu cha Danieli 2:1 inasemaje? Nimejua wapi? Waambie Biblia yenyewe sijanunua bado. Mwambie bado niko mdogo mdogo, nachuchumilia taji. Lakini jambo zuri ni hili hapa. Hata kama ndio kwanza umekanyaga hapa madhabahuni kwa Bwana leo, haujui neno sawa, lakini mchawi kukugusa kuanzia leo no, haitakuwa kwa jina la Yesu. Hiyo Bwana hatasubiri sana. Mungu hataacha kukulinda eti mpaka ukomae. Ulinzi wa Bwana unaanzia leo ulipokanyaga hapa katika jina la Yesu Kristo. Hebu piga kelele, sema sawa. Jambo hilo nililokuambia, nimekwambia ni la pili. Nataka nikuonyeshe jambo la tatu, ya kwamba huruma ya Mungu inabeba msamaha. Haleluya. Huruma ya Mungu inabeba msamaha. Watu wanaweza kukuona we ni mkosaji sana.
Nisikilize, tunao watu leo makanisani walikuwaga wachawi kama kawa, lakini iko siku akasikia injili, alafu akasema kuanzia leo ninampa Yesu maisha yangu. Hiyo huruma ya Yesu ikawasamee makosa yao yote. Na kwa sababu huruma ya Mungu inabeba msamaha, hautahesabiwa na hatia tena. So tukitoka hapa, mtu asitukumbushe story ya jana. Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Usituletee habari ya jana, ulituona guest. Leo tumekuja kanisani tushatengeneza na mshua.
Amen.
Wewe unayejishughulisha na ya jana, baki na ya jana. Sisi kuna sehemu tunaelekea. Nisikilize, kwa sababu iko huruma ya Bwana, Mungu anawatafuta walio tayari kutengeneza na Bwana ili wasimame awasamehe dhambi zao. Akisha wasamehe dhambi zao wahesabiwe watu wapya, Mungu aanze kazi mpya ndani yao. Hebu sema, huruma ya Mungu inabeba msamaha.
Huruma ya Mungu inabeba msamaha.
Kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 20. Naomba unisomee huo mstari. Luka 15 mstari wa 20. Nataka kukuonyesha vile ambavyo huruma inabeba msamaha. In summary, hapa nataka kukuonyesha habari za kijana mmoja kwenye Biblia anatajwa kama mwana mpotevu. Maandiko yanasema huyu dogo alidai urithi. Alipopewa urithi ule kwa baba yake, akaenda akatapanya hiyo mali kwa anasa. Sasa maisha magumu aliyoyapitia, akatafakari, akasema nitarudi kwa baba, na nikirudi kwa baba nitasema nifanye tu mmoja wa wafanyakazi na sio mtoto wako. Lakini aliporudi kwa baba yake akiwa anataka awe kibarua, hakuwa kibarua. Nini kilichompa msamaha? Luka 15:20.
Inasema akaondoka akaenda kwa babaye.
Yule kijana akaondoka akaenda kwa baba yake.
Alipokuwa angali mbali,
Yaani hata kabla afike kwa baba yake, yuko Mburahati kule uwanja wa barafu,
baba yake alimuona akamuonea huruma.
baba yake alimuona.
Akamuonea huruma.
Mimi naongea na hili kanisa kweli. Baba yake alimuona.
Akamuonea huruma.
Huyu anarudi kwa baba kusema nifanye kuwa kijakazi tu, niwe mmoja kati ya wafanyakazi wa hapa ndani. Kwa nini? Kwa sababu nilishakukosea. Lakini maandiko yanatuonyesha baba alipomuona kwa mbali, cha kwanza sio kumsalimia, cha kwanza sio kumhukumu. Leo tuko na watu wanapomuona aliyekosea anaporudi madhabahuni kwa Bwana, cha kwanza wananyosha hukumu. Anaenda wapi huyo? Tulimuona jana tu. Huyo si jana tu alikuwa amekaa na Mama Rashidi wananisema, sio huyu. Anajifanya anaenda kanisani ndio Mungu hawezi kumsikia hivi. My dear, alipomuona kwa mbali akamuonea huruma. Kabla dogo aseme samahani, ashahurumiwa.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Nisikilize mwanangu, kuna watu unaweza ukawahangaikia kuwaomba msamaha hawataki, waache. Jamani mnisamee mwenzenu, nimetengeneza na Bwana, nimetoka kata. Hakuna Haleluya. Mungu akikusamehe anatengeneza connection ya wanadamu wa kusamehe. Sijui unanielewa? Mungu akikusamehe anatengeneza connection ya wanaosema hawataki kukusamehe wakusamehe. Watatafuta sababu tu. Waseme mimi huyu nisingemsamehe, ila hiyo ila ndio sisi tunaita ila.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakaa una la, umekonda, watu wanajiuliza mama nani unataka kugombea umisi? Hamna. Mbona umekonda? Kumbe una la eti. Yaani nashangaa niliwakoseaga ya nyumba hii. Uliwakosea nini? Yaani nilitembea na mume. Hawataki kunisamehe. My dear. Hey, hawataki kukusamehe basi. Haleluya. Utafanya nini sasa? Umejaa hukumu, unajihukumu vitu ambavyo mbingu zishasamehe. Biblia inasema baba alipomuona kwa mbali akamuonea huruma. Hiyo huruma ikabeba msamaha wa ile yote mali aliyochukua mara ya kwanza akaenda kutapanya. Baba akasahau. Ukishuka hapo chini, hebu endelea.
Alipomwona kwa mbali baba yake alimuonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Jamaa, hivi kuna watu leo wa mama mnakula mabusu nyumbani leo. Unaenda kula busu. Biblia inasema baada ya kuonewa huruma,
Amen.
haleluya, akala mabusu.
Amen. Sana.
Umenielewa pastor? Akala mabusu. Kwa nini? Kwa sababu huruma imetangulia.
Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amen.
Tusiende huko mbali, ile somo litakuwa jipya. La mwisho, sema ehe. La mwisho, huruma ya Mungu inabeba kibali. Huruma haiendi peke yake, huruma ya Mungu inabeba kibali. Kitabu cha Daniel sura ya kwanza, niwekee hapo chapu kwa haraka. Daniel sura ya kwanza, niangalizie mstari mmoja tu wa 9. Daniel sura ya kwanza mstari wa 9. Huruma ya Mungu inabeba kibali. Unapohurumiwa na Mungu, kibali kinaambatana na wewe. Kwa hiyo kuna mazingira utaenda utapata kibali kwa hao watu kwa sababu unayo huruma ya Mungu. Soma.
Inasema basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Soma tena, soma tena, soma tena, soma tena.
Basi Mungu akamjalia Danieli
Basi Mungu akamjalia Danieli
kupata kibali
kupata nini? Kupata kibali na nini?
na huruma
Na huruma. Wapi?
machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Mbele za bosi. Dogo anapata huruma inayobeba kibali.
Yes.
Now, kwa huruma hii Daniel alikuwa anaweza kurequest vitu kwa mkuu wa matoashi. Anamwambia mkuu, sisi hatuwezi kula hiki chakula ambacho kina najisi. Sisi tunaomba tupeni tu mtama. Kwa nini anakubaliwa wakati oda ya mfalme ilisema tofauti? Huruma ya Mungu. Ukiwa na huruma ya Mungu, kuna sehemu mwanangu atasema kitu ambacho hata hawakutarajia kusema.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu umehurumiwa na Bwana.
Amen.
Jioni ya leo ni maombi yangu, Mungu akuhurumie.
Amen.
Hiyo huruma ya Mungu ibebe uponyaji wa maisha yako.
Amen.
Hiyo huruma ya Mungu ibebe kufunguliwa kwako.
Amen.
Hiyo huruma ya Mungu ikupeleke viwango zaidi ya viwango. Hiyo huruma ya Mungu ikutambulishe. Ninaposema maneno haya, mtu mmoja awe amesimama juu ainue mikono yake miwili juu. Nasema tena, huruma ya Mungu ibebe uponyaji wako. Huruma ya Mungu ibebe kuinuliwa kwako. Kila aliyeketi tafadhali asimame juu. Nasema tena, huruma ya Mungu ikutambulishe. Yako maeneo umetamani kufika umeshindwa, huruma ya Mungu jioni ya leo ishuke juu yako, kibali kiwe juu yako, maangamizo yaondolewe na upate access kwenye jambo unalolitafuta katika jina la Yesu. Weka mikono yako miwili juu namna hii. Kila mmoja aliyoko mahali hapa. Thank you Jesus. Weka tu mikono miwili juu. Sema nyuma yangu maneno haya, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo